Naam, shirika la umeme nchini limeanza operesheni ya kukata umeme kwa wadaiwa sugu wenye madeni makubwa, ambapo leo makampuni makubwa mawili ya jijini Dar es Salaam yamekumbwa na kadhia hiyo. Hii hapa ni taarifa kamili.
Zoezi hili ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuwakatia umeme wale wote wanaodaiwa bila kujali taasisi za serikali wala binafsi, ambapo makampuni haya mawili yanadaiwa kiasi cha shilingi milioni 45.
Akaunti hii hapa inaitwa iPrint na ilikuwa ina deni la shilingi milioni 16. Mpaka siku ya leo tulivyoenda kucheki bili yake alikuwa bado na deni la shilingi milioni 16. Kwa kulingana na programu ambayo tunao sasa hivi ya kupitia wateja wetu ambao wana madeni na kuwakatia, tumekuja kwenda kuja kukata umeme na zoezi hili linaendelea pia kwa wateja wetu.
Nafikiri bosi wakati wanazungumza wale walikuwa wanazungumza naye wamemwambia kwamba aende kule makao makuu TANESCO, aende akaonyeshe zile document na wao watakuja kwenye hilo sakata la kuja kukata umeme. Kwa hiyo watakata umeme, alafu kama bosi atakwenda kule ataonyesha document. Kwa mujibu wa yule dada mimi nilivyomsikia mimi, alisema watakwenda kule, alafu kama ataonyesha zile document watapigiwa simu wale wadada wataruhusiwa na watakuja kuendelea kutupa huduma ya umeme kama kawaida.
Awali akizungumza na waandishi wa habari, meneja TANESCO mkoa wa Ilala Mhandisi Athanasius Nangale amebainisha kuwa mkoa wake ulikuwa unadai kiasi cha shilingi bilioni 7, bilioni 6 kati yake ni taasisi za serikali na bilioni 1 sekta binafsi, ambazo hata hivyo tayari zimelipwa kwa asilimia 90, huku serikali ikiwa imelipa bilioni 2 tu, ingawa imeonyesha ushirikiano wa kuingia mkataba wa kulipa deni lililobaki.
Kama nilivyosema ni kwamba wameshaingia mikataba na sisi tumesha sainiana mikataba ya jinsi ya kulilipa, na wengi wao wana madeni yao watamalizia ndani ya mwezi huu. Wengine wachache wameahidi kwamba watamalizia deni ndani ya mwezi wa 6.
Zoezi hilo litakuwa ni endelevu kwani limelenga kukusanya madeni yote kwa wadaiwa sugu ikiwemo wa serikali na sekta binafsi. Beatrice Eric, Channel 10, Dar es Salaam.